Tunashukuru kwanza serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Jemedari Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Tumeweza kuona ile kauli yake aliyosema hapa kazi tu. Kweli tumejionea katika maeneo yetu ya utawala tunaoongoza katika sekta mbalimbali, elimu, afya, sekta yetu utawala, ambapo kuna uhalisia na miradi inaleta uhalisia katika jamii inayotuzunguka, tukiwa ni wasimamizi na wawakilishi wa serikali katika maeneo yetu. Katika kipindi hiki tunafanya kazi bila madiwani kwa sababu kwa mujibu wa katiba wamemaliza muda wao uongozi. Tupo katika harakati na michakato ya kupata uongozi mpya. Kwa sasa ninafanya kazi na kamati ya WDC ambayo ni wajumbe wanaoiunda WDC wakiwa mwenyeviti wa vijiji, ndio naofanya nao kazi na wataalamu wangu. Kipindi hiki tumepokea fedha nyingi kutoka ofisi ya TAMISEMI kwa ajili ya kusimamia miradi hasa katika kata yangu, miradi ya elimu. Nitajipanga vizuri na kamati yangu ya WDC kuhakikisha kwamba taratibu zinafuata katika usimamizi wa fedha, kwa sababu katika kusimamia fedha za serikali lazima tufuate taratibu ya matumizi ya fedha za serikali na kuhakikisha miradi inayotekelezwa inakuwa na uhalisia na thamani ya fedha inaonekana na wananchi waweze kuitumia kwa uharaka. Hakutakuwa na mvutano ambapo serikali imetuona ni vyema itupe pesa na sisi tumezikumbatia kwenye akaunti. Tutazifanyia uharaka kwa kutumia force account ili tuweze kutekeleza miradi hiyo.
Leo tulikuwa na hafla fupi ya kumaliza mwaka wa serikali 2019 2020, tunaokaribisha mwaka 2020 2021. Namshukuru Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuweza kutukumbuka katika huu mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, Tarime vijijini na Tarime mjini, katika kutuletea fedha mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo kama vile shule za msingi, kujenga shule za msingi, kujenga mabweni ya sekondari, kujenga zahanati. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamwahidi kwamba tutatekeleza vizuri hasa sisi watendaji, kwa sababu kutokana na sasa hivi mabaraza ya diwani yamevunjwa na pia bunge limevunjwa, hivyo sisi ndio watendaji wakuu ambao tunahusika kutekeleza hiyo miradi na kusimamia fedha vizuri, na ili ziweze kutekeleza hiyo miradi na kujenga majengo mazuri yenye ubora. Na tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba hatutamwangusha katika kutekeleza hii miradi, na pia katika kipindi kijacho ambacho anatarajia kugombea pia hatutamwangusha.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi vizuri. Anaendelea kuwahudumia Watanzania bila upendeleo kwa jinsi zote. Katika hafla tuliyokuwa nayo tumefanikiwa kuwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni naibu waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mwita Waitara. Ametoa maelekezo na mambo mengine ya kiserikali. Tunakokwenda sasa hatuna waheshimiwa madiwani, lakini kutokuwepo kwa waheshimiwa madiwani hakufanyi sisi tushindwe kufanya kazi. Tutaendelea kufanya kazi, tutaendelea kushirikiana na wenyeviti wa vijiji waliopo, lakini tutasimamia fedha zote zitakazokuja kwenye maeneo yetu kuhakikisha kwamba zinafanya kazi vizuri na zinatimiza malengo yaliyotarajiwa. Ni kweli tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini uchaguzi haumaanishi kwamba sasa wananchi waanze kukosa amani. Tuwahakikishie tu wananchi, nchi yetu ina amani ya kutosha, lakini uchaguzi utakuwa wa huru na haki. Wasimamizi watakaoteuliwa na tume na imani watatenda haki. Kwa adhima ya serikali ni kutenda haki. Kwa hiyo tuna imani watatenda haki na watafanya kazi vizuri.
Kwa nafikiri hii tulifanya uchaguzi wa serikali mitaa hapa. Mimi nilijaribu kusimamia sana wenzangu, Mheshimiwa Jafo, tukazungumza, walipiga piga kelele, lakini uchaguzi ulienda vizuri, na mimi nawapongeza sana kwa niaba ya serikali kwa kazi nzuri mliofanya. Na maneno maneno haya wala msiyasikilize. Yeye chapeni kazi. Kufanya kazi vizuri, unaona sasa hivi nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ni misimamo na utaratibu. Tumekuwa na corona hapa imepita, nchi ingekuwa imeyumba. Leo wenzetu hapa wanaandamana, wanavurugana kwa sababu walifunga nchi.
Na wamechukua mikopo mikubwa, sasa wanaulizwa fedha ziko wapi, wanatakiwa walipe madeni, lakini bado uchumi umeyumba kweli kweli. Sisi hapa Mheshimiwa Rais amekuwa rubani mzuri, ametuongoza vizuri na nchi imebaki imara. Piga makofi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyofanya. Kwa suala kuwa na chama cha siasa kujiunga hapa na kusimama na mambo ya CCM kama chama tawala ni jambo la kawaida. Wa of course watazungumza zungumza sana, lakini kimsingi hakuna namna. Wanazungumza ili ukate tamaa, uyumbe, ili watu waweze kupenya. Lakini nawashauri tu kwamba ni lazima kufanya kazi za serikali vizuri. Ni jambo la mwisho kwenye eneo hili, nije kwenye risala yenu. Kwa kweli hata kama utakuwa na mtazamo tofauti sana kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais, unajua kuongoza nchi kuna swala la katiba, kuna swala la kanuni, kuna swala la mwongozo, kuna mambo ya sheria, lakini kuna utashi wa mtu binafsi, upendo, uzalendo, maono, vision na mission. Kupata nafasi ni jambo moja, lakini kutenda yale ambayo unayaamini na kwa maslahi ya wengi, kufikiri, kuamua na kusimamia, hizo sifa sio kile kiongozi anakuwa nazo.